Hapo wasijae hapo wanatuziba na sisi bwana. Hao wengine sasa hapo wakijaa hapo inakuwa noma sasa.
Kona nyekundu tunaomba wasaidizi wawili tu wa ulingoni, wengine mtafute sehemu mkae. Watu wa itifaki Suma, tunaomba hapo kwenye kona nyekundu ya Mandonga watu wawili tu watakaopanda na Mandonga ulingoni, wengine wangekaa pembeni tafadhali.
Kavaa nguo nyekundu, kofia ya njano.
Ndani ya viwanja vya Leaders, ndani ya viwanja vya Leaders hapa katika pambano maalum kuelekea kwenye siku ya sensa.
Wawili tu kutoka kwenye kona nyekundu,
Bondia Karim Mandonga amepanda ulingoni tayari kwenye pambano la kuhamasisha kuelekea zoezi la sensa siku ya tarehe 23.
tunaomba wasaidizi wawili wa ulingoni.
Katika pambano hili utakuwa nami Ibrahim Musa nikikuelezea mawili matatu kuelekea kwenye pambano hili ambalo muda mchache kutoka sasa hivi linaenda kuanza. Mabondia wako Karim Mandonga mtukazi akiwa na Mahamud Omary. Pambano ni la raundi ya 4 uzito wa kati. Kwa lugha ya Kizungu tunasema ni middleweight. Hii ni mechi maalum kwa ajili ya kuhamasisha ambayo inaruka moja kwa moja hapa ndani ya Global TV.
Raundi ya kwanza imeanza.
Raundi ya kwanza imeanza. Shangwe kubwa sana kwa mashabiki wa Mandonga ambao kwa wakazi wa Dar es Salaam ilikuwa ni mara ya kwanza wakimshuhudia akicheza ndani ya Dar es Salaam, japokuwa ni pambano si la kimashindano, ni la kuhamasisha tu. Naona Mandonga ameanza vizuri. Ameanza kwa kuscore.
Ndio.
Na kama unavyoona Mandonga anashambulia. Naonekana hana haraka. Piga tena, anapiga tena. Hey, huyo tayari amelala. Raundi ya kwanza
Mandonga mtukazi. Tuache kushabikia mpaka tukuue mwanangu. Mandonga mtukazi.
amempeleka chini kwa ngumi kali pale mpinzani wake. Tena Mandonga anashambulia vizuri, anazidi kuscore na hana haraka, anaonyesha uzoefu wake licha ya kupoteza. Hey! Hey! Mapema tu shughuli imeisha. Mahmoud Omary anaanguka mara ya pili. Mandonga anachangamka, anapiga. Ah! Karim Mandonga mpinzani wake anahesabiwa. Imekwisha. Karim Mandonga amerudi upya, raundi ya kwanza akapiga KO.
Mshindi kwa TKO kutoka kona nyekundu, Karim Mandonga.
Karim Mandonga anatangazwa hapa kwamba ni mshindi kwa pambano ndani ya raundi ya kwanza. Najaribu kumvizia hapa tuone kama tutampata, atazungumza mawili matatu baada ya ushindi huu.
Na ikiwa amepoteza mara tatu.
Nenda ongee vizuri, panda juu unambwela nini wewe?
Angalia, niko na Karimu hapa baada ya kushinda pambano lake, amepoteza zaidi ya mapambano mawili. Nakumbuka mara mwisho amepoteza pambano lako na Magambo Christopher, ukaja ukapoteza na Shabani Kaoneka. Mtumbo Vibongo leo amefanya kazi. Unaambia nini Watanzania na mashabiki wako?
Yaani Watanzania wengi nilitaka kuelekeza Karim Mandonga mtu kazi. Yaani wengi wamezoea maneno mengi ya Mandonga. Ila leo nilikuwa sina maneno mengi. Nilikuwa nataka kuelekeza wakae wakijua kwamba Karim Mandonga sasa hivi anatumia mifumo miwili tofauti, na mfumo wa kuongea na maiki, na mfumo wa kuongea na media, na mfumo wa kukaa ulingoni na kuonyesha Watanzania kwa Mandonga mtu kazi amekusudia nini sasa. Na hii nilokuja nayo sasa hivi inaitwa hivi: See never dry and man don't cry. Mwanaume alii na bahari haikauki. Bondia anakutana Karim Mandonga, atapigwa ngumi kama ngoma. Yaani refa akizubaa anakuta ameshakufa. Karim Mandonga mtu kazi.
Baada ya kazi hii tuambie kuna kazi gani pengine inakuja mbele yako?
Yaani hapa nimejipanga pia na kazi nyingi sana. Na kazi Mtwara, nimekaa Karim Mandonga mtu kazi, na nina kazi tena vile vile nyingine Kigoma. Kwa hiyo hizo kazi zote zinahusiana na Karim Mandonga mtu kazi. Afanye kazi kwenye taifa hili. Sio dharau yani. Kwa sababu mabondia wengi washamchukulia Karim Mandonga kama ni mtu wa maneno. Sasa Mandonga hana maneno, Mandonga anakwenda kufanya kazi.
Lakini mpinzani wako mbona anaonekana kama alikuwa mwepesi sana na umempiga kirahisi tofauti na watu walivyotarajia.
Yaani ulivyonizoea tofauti na michezo yangu inavyokuwa. Kwa sababu kila siku watu wamezoea mtumbwi wa kibwengo, mtumbwi wa kibwengo. Sasa nimekuja na see never dry and man don't cry. Mwanaume alii na bahari haikauki. Bondia anakutana Karim Mandonga, anapigwa ngumi kama ngoma.
Bana Mandonga, mbona wanasema mpinzani kidogo kama hajajishughulisha na chochote. Watu wanaosema bondia wa mchongo inakuwaje?
Yaani matamko ya watu sio matamko ya Mandonga. Mandonga anampata nani wa kumdhamini pambano hilo? Yaani nilikuwa natamani ikiwa hivyo basi dunia yote nichukue kwa staili hiyo. Lakini bado Mandonga huyo huyo anapigwa, washabiki wake wanamkubali. Sasa leo nikipiga mtu washabiki wangu wanasemaje? Karim Mandonga mtu kazi na yuko kazini. Tunaelimisha kazi. Yote anakuja mbele. Ajue hivyo. Kwa nakuja na see never dry and man don't cry. Yaani mwanaume alii na bahari haikauki. Tutampiga ngumi kama ngoma yoyote yule.
Bana, pambano inafuata ni dhidi ya nani?
Yaani pambano linalokuja Karim Mandonga anakwenda Mtwara, na kuna pambano anatakiwa kacheze Kigoma, na Karim Mandonga dakika ya mwisho anamaliza mkoani Morogoro tarehe 25 mwezi wa 11.
Bana, juzi nipiga story na Dula Makabi, Dula Mbabe. Dula Mbabe nilipomuuliza kuhusu pambano lako alicheka sana. Akasema huna uwezo wa kupigana naye. Bado hujafika linki za kupigana na Dula Mbabe.
Yaani wanasema hivi, linki kwenye mchezo wa ngumi kila mmoja ana nafasi yake ya kuongea. Ila linki ya kwenye ngumi ni promoter tu. Dula Mbabe nishamuelekeza, we Msalamu na mimi mtoto wa Morogoro. Yaani Mluguru kasoro bahari. Ila akae akijua kwamba hivi Mandonga ana fagio na mtu kwenye kazi ya ngumi. Mimi namheshimu ni mmoja tu bondia Tanzania. Yaani ambao tu akiduku wa mkoa wa Morogoro na mheshimu. Kwa Dar es Salaam ni mabondia waliobakia ni Selemani Kidunda na Mfaume. Waliobakia wote napita nao. Mandonga mtu kazi. Yaani hana salamu na mtu, waliobakia wote.
Juzi Shabani
Yaani wote sio Dula Mbabe, yani wote waliobakia. Dula Mbabe anajua Msalamu.
Kaoneka kupitia Wasafi, alisema mkipigana naye tena mkirudiana na kuua kabisa.
Na mimi nimekuambia kauli gani? Yaani kaa ukijua hivi. Yaani hakuna bondia duniani yani alomwahi kumuua mtu kwa maneno. Yaani hakuna. Ila kila bondia anamuua mtu, anamuua mtu kwa matendo. Na mimi nataka ya ulingoni, washabiki wangu wakubali. Karim Mandonga mtu kazi, kafa ulingoni na wao wanalikubali mpaka kwa Mungu. Kwa hiyo yote anatokea mbele, ajiandae tu, atapigwa ngumi kama ngoma na Karim Mandonga mtu kazi.
Slogan yako ni ipi?
Slogan yangu see never dry and man don't cry. Mwanaume alina bali.
Mtazamaji wa Global TV, kama ulivyomsikia Karim Mandonga baada ya kushinda, na mmemsikia maneno aliyosema kwamba kazi zake zinaendelea na ataendelea kuonesha namna gani yeye ni bondia mzuri, na akizungumzia kazi zake ambazo zinakuja huko mbele. Naam, kama unavyoona sasa Karim Mandonga amezongwa na mashabiki pamoja na waandishi wa habari Juma.
Asante mama. Amia hapo, geuka huko. Nani kama mama? Eh, mama.
Hii sasa hivi ni ya waamuzi, mwamuzi mkongwe na bondia wa zamani Emmanuel Mlundwa pamoja na bondia wa zamani Monica Mwakasanga ambao sasa hivi ni waamuzi na majaji wakifanya sparring kidogo hapa, wakionyesha namna gani na wao walikuwa bora kwenye mchezo wa ngumi.
Na
Naona Mlundwa anakula vikombe haswa.
wote tunafahamu ni Olympian na ni referee wa kimataifa mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 28 akifanya kazi ya uamuzi kwenye ngumi, lakini ana asili ya uchezaji kutoka kwenye amateur boxing na professional boxing.
Mlundwa anaanza kukumbatia ngumi zinamshindwa. Monica yuko vizuri. Dada Monica yuko vizuri kweli kweli na hataki masiala. Huyu Mlundwa bwana anaitwa Mzee Ubaya kwa jina lingine la AKA yake.
Baada ya sparring hii tunarudi kwenye jukwaa na tunaendelea na burudani, ambapo ratiba ya burudani inaendelea kwa upande wa pili na tunahamia kule. Time.
Pambano la sparring limekwisha na ngumi ndo zinaishia hapa. Global TV ilikuwa live kwenye mapambano haya ya kuelekea kwenye zoezi la sensa ambalo linatarajiwa kufanyika tarehe 23 ya mwezi huu, kwa maana ya siku ya Jumanne. Ni uhamasishaji mkubwa umefanyika, na wewe mtazamaji wa Global TV ambao unafuatilia muda huu, basi ni wajibu wako au ni wajibu wetu sote kujumuika kwenye zoezi hili la kuhakikisha tunahesabiwa sisi na familia zetu majumbani mwetu humo. Katika matangazo haya ya live ulikuwa nami Ibrahim Musa pamoja na Hussein Manane
Viti viende meza kuu sasa hivi. Viti vilivyokuwa upande wetu viende meza kuu.
pamoja na Juma Kakunda ambaye yuko nyuma kamera akiendesha zoezi zima la live hii akishirikiana na mtaalamu Hussein Manane.
Tusogee huku sasa, turuke na waambie kwamba ndo tunaamsha hivyo. Naomba kusikia shangwe na virusi ya kutosha. DJ Singeli, let's go! Wasogeze kwanza. Yeah! Everybody say yeah, yeah!
Mandonga mtu kazi. Zenga anajua kuuza yule.